Wanaiweka mzaha wajue ya kwamba wanakosea wananchi heshima. Waswahili walisema kutoa ni moyo, si utajiri. Kuna watu wale wanapiga hii program ambaye ni matajiri, wako na pesa mingi, lakini hawezi kukupatia kitu yoyote. Anatembea na magari 100, na ukimwambia apunguze hiyo magari aende na magari 5, ile mafuta ya magari 95 atoe kusaidia watu ambao ni wanabiashara wadogo wadogo, hawezi kwa sababu ya uchoyo. Kwa hivyo hii program ya kusimama na watu ya kinyozi, watu ya salon, mama mboga, watu ya bodaboda, watu wa mkokoteni haitasimama kwa sababu ni program ya hiari, sio program ya lazima, na hakuna mtu amelazimishwa kutoa pesa yake. Ni wale wanataka, wale hawataki wakae na uchoyo yake. Nyinyi mnataka tuendelee na hii program ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kusimama na wananchi, tuendelee kusimama na wanabiashara, tuwasaidie tusiwasaidie? Wacha nione kwa mkono wale wanasema hii program iendelee, iendelee. Ya mwisho, mimi nawasihi nikiwa kiongozi, nikiwa jirani yenu na kiwa mmoja wenu, ya kwamba ni lazima tuweke taifa letu mbele ya mambo yote. Mungu alituweka katika taifa letu la Kenya. Yeye ndiye alitupatia sehemu mbalimbali za kuishi, lugha mbalimbali, lakini sisi zote ni Wakenya. Mimi nawasihi tusiweze ama tusidhubutu kuhatarisha umoja na undugu wa taifa letu la Kenya. Mjue ya kwamba hii Kenya ni ya kila kabila na kila dini, na ni ya vizazi vyote, vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kwa hivyo lazima tuhifadhi umoja wetu, undugu wetu, utaifa wetu. Tusidanganywe kusambaratika katika misingi ya kikabila, kwa sababu ukabila ni adui mkubwa wa utaifa wetu na umoja wetu. Na sisi mnajua Wakamba wako kila kona ya Kenya, sio tu wale wanaishi hapa Ukambani. Si Wakamba wako Mombasa, si Wakamba wako Taveta, si Wakamba wako Hola, si Wakamba wako pande ya Garissa, si Wakamba wako kila mahali, mpaka Nakuru na Kisumu na kila mahali na Nairobi. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba sisi zote ni taifa moja, na mahali mtu ako ndio kwao nyumbani. Mahali mtu amepata riziki, amepata kazi, amepata familia, hata kama alizaliwa hapa Kitui, lakini amepata riziki na anaishi huko Mombasa, huko Mombasa ndio kwao. Kweli si kweli? Kwa hivyo nyinyi mungetaka Kenya tuwe na umoja ama mnataka mambo ya ukabila? Tuwe taifa moja, tushikamane kama taifa moja, makabila yote, dini zote. Wangapi hapa wanasema tuwe na umoja? Asante sana, mimi sitaki kuwachosha, mumevumilia kwa muda. Mungu akitujalia tutatembea hapa, tutaambia rais mmesema atembea hapa, na si kungojea siku ya mashujaa, akuje kabla ya mashujaa. Si akuje saa hii ama angojee mashujaa? Akuje saa hii ya ukweli, mtamkaribisha. Are you sure? Unajua kuna watu wanaregarega huko wanamtisha tisha, sijui ati uko na term moja sijui nini. Hapa Wakamba ni one term ama ni two term? Wacha niulize tena, Kitui Central na Kitui na Ukambani ni one term ama ni two term? Ni one term ama ni two term? Wacha nione wale wanasema ni two term, two term, two term. Bas, bas. Okay, Wakamba wakisema Kenya imesema. Si namna hiyo? Nirudi tena. Nikirudi nisalamie rais, nimwambie akuje hapa, alafu mashujaa tukuje hapa. Mungu awabariki, asanteni sana. God bless you and keep you.
Tusimame.
Let us stand for the national anthem ndio tufunge mkutano. Thank you.